Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 5 Agosti. Wazo letu: unapotaka kufanikiwa, acha neno haiwezekani. Somo linalotuongoza linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 14 mstari wa 15 hadi wa 17. Kulipokuchwa, wafuasi walimwendea wakasema, mahali hapa ni paukiwa na saa imepita, afadhali waage umati huu waende vijijini kujinunulia chakula. Yesu lakini akawaambia, hawana sababu ya kwenda, wapeni ninyi chakula. Wakamjibu, hapa hatuna kitu ila mikate mitano na samaki wawili. Ndugu msikilizaji, kuna kampuni ya kutengeneza viatu iliyotuma watu wawili kwenda visiwani kuona uwezekano wa kuanzisha biashara ya kuuza viatu huko. Mmoja alipoona watu hawana viatu wanatembea pekupeku, akatuma ujumbe kuwa ziandaliwe konteina 5 huku watu wanahitaji viatu. Mwingine akatuma ujumbe kwenye makao makuu ya kampuni ya viatu kuwa visiwani watu wana utamaduni wa kutovaa viatu, kwa hiyo wasiandae mzigo wowote wa kutuma visiwani. Haiwezekani kuuza viatu huko. Ndugu msikilizaji, mitume wa Yesu walipoombwa na Yesu kuwapa watu chakula, waliona haiwezekani, kama mtu ambaye aliona haiwezekani kuuza viatu visiwani. Mtakatifu Yohane Chrysostom alisema, Wayahudi katika kuelezea muujiza walikuwa na msemo, je, aweza kutupa chakula jangwani? Zaburi sura ya 58 mstari wa 19. Kwa sababu hii aliwaongoza kwenda jangwani ili muujiza usiwe na chembe yoyote ya kudhaniwa vibaya na mtu asifikiri kuwa chakula kimeletwa toka mji wa karibu. Lakini hata kama mahali ni jangwa, ni yeye anayelisha dunia. Ingawa saa ilikuwa imepita, yeye hayuko chini ya masaa. Ingawa Bwana mbele ya mitume aliponya wagonjwa, mitume hawakuwa wakamilifu kiasi cha kuweza kutambua ambacho angeweza kufanya kuhusu chakula. Wao walisema waage watu ili waende vijijini wakajinunulie chakula. Licha ya uchache wa rasilimali, Yesu alifanya muujiza. Yesu akaacha neno haiwezekani. Mambo mengi ambayo yanafanyika duniani yalitangazwa kuwa hayawezekani kabla ya kufanyika. Unaposema jambo fulani haliwezekani, utashangaa baada ya muda kusikia mtu fulani amelifanikisha. Ndugu msikilizaji, tutafakari, tujioji. Je, ni kwa namna gani lugha ya mitume bado inasikika? Mahali hapa ni paukiwa na saa imepita. Katika mchakato wa kutenda muujiza, ni mambo gani Yesu alifanya? Hadithi juu ya mitazamo miwili ya wauza viatu inakufundisha nini? Tusali na kuomba. Ee Bwana Yesu Kristu, kwako lisilowezekana linawezekana. Utusaidie tusitishwe na uchache wa rasilimali wala kupita kwa muda. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari unapotaka kufanikiwa, acha neno haiwezekani. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu popote ulipo kupitia internet www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.